Ndala Simba inakuwaje?
Naambie ndugu yangu,
Una furaha design gani eh? Watani wenu kuja kuoa kwenu.
yaani si tufurahi Yanga kuoa. Kwanza hajaja kuoa kwetu. Yaani wale wameenda kuoa katika familia yake na Mobetto, hajaja kuoa Simba. Yaani hajaja kuoa Simba ila wameenda kuoa katika familia ya Mobetto. Harusi isiyokuwa na baraka.
Kwa maana gani?
Harusi umuone baba mzazi, umuone. Harusi mama akuiafiki akuipenda. Yaani tuna tafsiri harusi isiyokuwa na baraka, harusi yenye nuksi, harusi iliyolaaniwa, ndio ile harusi pekee. Harusi ya kibiashara, harusi ya mkakati. Ndio ile harusi ile. Kwa sababu unajua Aziz Ki sio kama labda tunamuonea wivu wewe kuoa, ni jambo la kuoa, ni jambo la heri. Lakini tunamsikitikia yule mke wake.
Hamisa.
Ana mke wake Aziz Ki, ndio tunamsikitikia.
Mke wake mwenye mtoto.
Umeaga kutoka kwenu Mogadishu, umekuja Tanzania kufanya kazi kutafuta hela. Unakuja Tanzania kutafuta hela, umemwacha mke wako na mtoto, alafu unakuja kutengeneza, unakuja kupata jambo lingine na kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Je, yule mke wako mwenye mtoto anajisikiaje? Cha kwanza. Cha pili, tunasikitikia kali ya mpira ya Aziz Ki. Yaani tunasikitikia kipaji chake yeye Aziz Ki binafsi. Kwa sababu tunavyowajua dada zetu sisi hapa wa mjini hawa, madada zetu wa mjini tunavyowajua sisi, wazee wa kulenga. Mobetto huwezi kumtoa uende naye Misri. Nchi hii. Mobetto huwezi ukambeba umpeleke South Africa. Mobetto huwezi ukambeba umpeleke ukaishi naye Uingereza. Wakati mipango yake na mitego yake ipo wapi? Tanzania. Anapata matangazo akiwa wapi? Tanzania. Maisha yake anaenda akiwa wapi? Tanzania. Je, wewe umemuoa Mobetto? Hali inakutaka ukachezee mpira Misri. Nisikilize ndugu yangu. Na kawaida mchezaji anatakiwa ame na nini? Na familia yake.
Yake.
Je, kwa akili yake ataweza kumhamisha Mobetto kumpeleka Misri?
Hapo sasa.
Ndio hapo tunapokuja sisi kusikitikia kipaji chake.
Kwa mechi kinaweza kikafa.
Labda kapenda moyo wake kucheza mpira wa Tanzania, kucheza Young Africans, kucheza milele. Lakini kawaida ya Simba na Yanga hazinaga urafiki na wachezaji. Injinia anakupenda, atakutolea mahali, atakuletea ng'ombe mahali kwa sababu ya ubora wa kipaji chako. Mo atakupenda endapo atakufanyia kila kitu, atakununulia gari, atakununulia nyumba kulingana na nini? Na kipaji chako. Kipaji kikishuka, sio injinia tu, mpaka wachezaji watafanya nini? Mashabiki watafanya nini? Watakukataa. Unaelewa ndugu yangu Choice?
Nakuelewa.
Mu, unanielewa mu?
Kuelewa ndugu yangu.
Unamuoa mwanamke klasiki kama Hamisa Mobetto.
Sasa Mobetto.
Hela ya kula kwa siku anakula 250,000. Kwa sababu Mobetto hawezi kupika yule. Mobetto hawezi kukupikia. Ana request fooding request online.
Online delivery.
Inakuletea ije kwake. Kwa siku hela ya kula ni 200,000. Kwa sasa hivi utaiweza kwa sababu unacheza Young Africans. Utaweza kulipa mahali milioni 30 kwa sababu unacheza Young Africans. Utaweza kuleta ng'ombe kwa sababu kuna Young Africans. Nyuma kuna engineer. Je, kipaji chako kinapokufa wewe, kinapopotea, Yanga inapokuacha, unapoenda Ruvu Shooting, mshahara 240,000, utamuweza Hamisa Mobetto?
Kodi hiyo. Kodi ngumu.
Je, kipaji chako kishakufa, Yanga hakutaki, watu hakutaki, unaenda Namungo Football Club, mshahara 340,000. Je, utaweza kukaa na Mobetto, Hamisa Mobetto? Kodi unawapa. Kwa hiyo Na ndio maana nawapongeza wachezaji wa Simba. Leo umemwona Mpanzu leo, umemwona Mpanzu.
Nimemuona Mpanzu.
Kipindi wao wapo kwenye harusi kule. Kipindi wao wanahangaika na harusi. Kipindi wao wapo kwenye send off sijui. Kipindi wao wanalewa jana. Kipindi wao wanahangaika kule. Kipindi wao wanadili na sherehe. Mpanzu kakodi uwanja, kakodi mashabiki, anafanya mazoezi peke yake uwanja mzima, ambaye haijawahi kutokea kwa mchezaji wowote Tanzania.
Hiyo inaonyesha nini?
Wewe ushawahi kumwona mchezaji gani kakodi uwanja? Yaani ukitoa Simba Sports Club, ukitoa Simba Sports Club, ulishawahi kuona mchezaji gani Tanzania kakodi uwanja, mchezaji kakodi uwanja, kakodi kocha peke yake, private coach.
Sijaona.
Private coach, acha wa klabu, kakodi private coach. Mpanzu huyo kakodi private coach, kakodi uwanja, kakodi mashabiki. Waangalia anachokifanya Mpanzu.
Wajifunze.
Mpanzu anatengeneza mazingira ya kufunga magoli. Mpanzu anaona yeye hapati magoli, kwa hiyo anafanya mazoezi ya peke yake ya kujitengenezea mazingira ya kufunga magoli. Mpanzu hajaja kufuata mapenzi hapa Tanzania. Mpanzu hajaja kufuata wanawake hapa Tanzania, kwa sababu nchi aliotoka kuna wanawake wazuri kuliko Tanzania.
Toka. Sasa nani?
Mpanzu sio mshamba wa mapenzi. Mpanzu hajaja kupuruswa pesa zake anazozipata Simba Sports Club. Wewe unaenda kumuoa mwanamke kwa siku anakula 350,000, unaweka mezani. Mshahara unalipwa milioni 20 kwa mwezi. Unaenda kuoa mkataba, harusi ya mkataba milioni 30 mahali. Nyuma kuna injinia. Yanga imekuchoka, kiwango kimeshuka. Utamuweza Hamisa Mobetto? Afuatilie rekodi ya Hamisa Mobetto kwanza kabla ya kufanya maamuzi ya kuoa.
Angalia.
Mobetto ana urithi, kuna media ana urithi ya mtoto wake, kuna media ana urithi. Media kubwa hizo mbili. Nisikilize. Mobetto ana urithi media hizo mbili. Nisitaje.
Chaguo lako.
Mobetto ana urithi, ana mtoto urithi wake Wasafi. Mobetto ana mtoto urithi wake EFM. Hivi unanielewa vizuri?
Uelewa?
Mobetto ni mwanamke mwenye high confidence. Mobetto ni mwanamke mwenye degree. Mobetto ni mwanamke mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria kutengeneza maisha yake. Mobetto anajua kutumia fursa, na akishakuona we ng'ombe anakushika mapembe.
Mobetto.
Akishakuona we ng'ombe umeelekea kibla, anakushika mapembe na utajaa kwenye 18 na utapuruswa. Mke wake Aziz Ki analia. Aziz Ki ana mke na mtoto analia. Mke wake katoka kuja nchini kule kuja kutafuta hela, kaja kutafuta wanawake na ndoa na kuoa. Mke wake Aziz Ki analia. Leo hii Mobetto, Aziz Ki anamuoa Mobetto. Sisi hatupingi, sisi hatulaumu wala tulalamiki, ila tunasikitika na kipaji chake. Aziz Ki kakataa milioni 90 kwa mwezi.
Wapi?
Yanga wamemtumia Mobetto kwa ajili ya kumbakisha Aziz Ki Yanga Africans.
Ni upande wa pili kwa ajili ya kuweza kumbakisha Aziz Ki.
Aziz Ki alikuwepo anatakiwa na Mamelodi Sundowns, mshahara kwa mwezi milioni 900. Aziz Ki aligoma kusaini mkataba. Yanga akamtumia Hamisa Mobetto ili kumbakisha Aziz Ki Yanga Africans asiondoke kwa milioni 19 wanampa Aziz Ki.
Ondoke.
Wewe inakujia akilini? Timu inakutaka milioni 90 kwa mwezi, unabaki kwenye timu unalipa milioni 17 kwa mwezi. Which is which? Inakujia akilini? Kisa mapenzi, kisa mwanamke. Aziz Ki tunamtoa katika vikao vyetu vya kiume.
Kwaje sasa kwa vikao hivi unasema ndaya?
Ni mwanaume wowote ana uchungu na kutafuta hela, sio mapenzi.
Sisi natafuta hela na yeye.
Hawezi kukataa milioni 90 ukabakia katika milioni 17 kisa MOBETTO. Na huyo MOBETTO sio wa nchi yako wewe, ni Mtanzania wewe, huko kwenu si wapi huko.
Rizika na Yanga.
Je, kwa akili yako Aziz Ki, kwa akili ya kawaida Aziz Ki anaweza kumng'oa MOBETTO kumpeleka kwao kule?
Hapo sasa inawezekana.
Aziz Ki ni mtumwa wa mapenzi.
Unalijua hilo.
Nisikilize, Aziz Ki ni mtumwa wa mapenzi.
Unaona dala.
Nisikilize, mwanaume, sisi wanaume hatupogi hivyo. Mimi siwezi kwenda kuoa eti nikaoe Misri, alafu mimi nikakae Misri kule kule. Haukatazi kuoa nje ya ndoa, ila nataka umbebe mwanamke umlete wapi? Kwa hiyo Aziz Ki atakuwa mbebe MOBETTO ampeleke wapi? Kule. Aziz Ki akibaki na mwanamke hapa Tanzania, tunamwita Aziz Ki ni mtumwa wa mapenzi. Na wanaume design hiyo, sisi kwenye vikao vyetu vya wanaume hawezi kukaa na sisi. Aziz Ki tunamtoa katika vikao vya wanaume. Huwezi kukataa milioni 90 kwa milioni 17 kisa mwanamke. Hasa mwanamke mtafutaji. Jose Luis Miquissone unamuona?
Muone.
Kapiga hela Warabuni karudi kwao. Mayele umemwona?
Muone.
Kakataa milioni 17 Yanga anachukua milioni 90 kule. Aziz Ki anatakiwa na Mamelodi akalipe milioni 90. Anakataa kwenda kuchezea kwenye milioni 90, anabaki Yanga kwa milioni 17 kisa Hamisa Mobetto.